Wanakunywa pombe, wanavuta sigara, wanavuta bangi, hauna haja nao.
What? Chai.
Why don't everybody learn kufanya mambo yao? Wawachane na Nyako.
Yeah.
Guys, I'm on this TikTok for a good purpose. You don't know how many lives I have saved on this TikTok.
He's a liar. A very bad liar.
Kenyans for Kenyans.
No problem.
You don't know how many lives I have touched without gain. Without following up ile pesa nilikupea ulifanyia nini? Hamjui.
You are a liar.
Na hiyo ndio grace hamtaki.
What?
Na hiyo ndio favor hamtaki.
You are a liar.
Na God amesema Nyako, go for it. Hii TikTok sio ya mama ya mtu. Hii TikTok ni yetu sisi sote. And do you know what God did?
Get ready, get ready.
God sent Emeka. Guys, do you know Emeka? When I was asking God questions, Emeka came on my life.
Ituhusu.
It is like God answered my prayer. When you ask God questions, he will answer.
Yes, of course.
So, nyinyi mnaringa, hamtaki kucheza na mimi because you feel a certain way. Nikipata, nitakushinda. Kaeni na hizo game zenu. Nitafuatana na ma-Nigerians. If you ask somebody to play ni kama nakufanyia favor. Favor gani?
Ewe.
And we are both struggling.
Jesus!
We are both seducing to get the gifts.
Hey, man of
I'm just disgusted. Muniache sasa. Muniache Emeka and exposed to the world so that I can get help for myself and for the street children. That is my idea.
Ulisikia wapi?
That is my passion.
Hakuna uongo hiyo. Uongo hiyo.
Wa Kenya, allow me to eat also. Hii TikTok ni kubwa. Allow me to eat like everybody else.
Funke!
Wakenya wamenifrustrate ya kutosha.
Watu waache kulalamika, mambo bado.
Mpaka hii taptap wameingilia mpaka wana analyze. Nyako this, Nyako this. Lakini watu wengine they don't analyze. Guys, ni nini wanga mbaya na nyinyi?
Jesus!
Mna analyze mpaka game.
Yes.
Anyway, I've realized that watu wengine ndio wanafaa. Mimi sifai.
Yesu!
What did you say?
I will survive. Mimi lazima ni survive kwa hii TikTok. Hizo njia mnafungua, God atanipenyea kwingine. You are even blocking me to play with other people because I will get coins. So you are blocking. Nyako asipate, afadhali mtu mwingine apate.
Hey, Chineke.
Nitapenya.
What?
Nitapenya.
Na sasa leo walevi na watu wanapenda kuvuta masigara wameuliza nini Nyako hadi to that extent yenye imefanya Nyako akuje kuwapatia lecture kwa TikTok live yake. Unajua si tumezoea Nyako huwa na anapambana na akina Mwiti, akina Mwajuma, akina Geoffrey, akina Sandra. Hao ndio watu Nyako hupambana nao. Lakini sasa leo Nyako anasema watu wameanza kumvamia sana na kucriticize ni walevi. Ati watu wanapambana naye na kumpiga vita ni walevi. Sasa mimi sijui ni akina nani hawa wenye wanapenda mihadarati ama wenye wanapenda kusmoke, wenye wanabishana na Nyako.
Mimi na kura yangu nauza. Sikupei bure, sikupei mtu yote.
Na lie. God have mercy upon us.
Hata Ruto sikupei bure. Hakuna kitu ya bure. Hakuna kitu ya bure. Wanatuambia wewe amka asubuhi. Wewe na kilindio tap tap tap. Umepanga line. Na kwa nyumba. Anakunywa chai na mkate imepakwa. Da da da. Wewe hujakunywa.
Ati unasema nini?
Jua inakuchoma kutoka asubuhi. Una vote saa 8 mchana jua ikiwaka. Yeye anakuja anafunguliwa. Anaingia, anaingiza zake. Anatoka, anaenda. Anakuambia nikisapata nitakusaidia.
Hao si namna hiyo.
Wewe na akili ndogo ni sawa boss.
What the hell?
Akiingia nyanya yake.
Huh? Yeah!
Kitambo yako kufikie. Miaka 10 imeisha, anaenda nyumbani. Ile 200 200 mnatupeanga. Mnataka kupea 200.
Oh, poverty MLM.
Chukua. Enda buy mtoto wako chips akule.
Yenye Raila alituacha hapo, naye tuko hatutoki hapo. ODM kuna wenyewe.
Ulisikia wapi?
Heshimu Wajaluo wetu.
Utajua hamjui.
Umekuja juzi na kuja pole pole.
Hiyo ni ukweli.
Nimejipanga mbaya sana.
Mimi ni mtu wa ODM. Na saa zingine tunachanganyikiwa. Tunasema vizuri, tunatengeneza nyumba yetu. Ni sawa, tunatengeneza. Tujakataa. Juzi mimi Omosh na nilikuwa kwa Raila. Nimekaa chini hivi.
What? What did you say?
Ida akaongea. Orengo akaongea. Sasa ya Raila anaitwa nani?
Ruth Odinga.
Ruth Odinga akaongea. Okay. Mimi Omosh wana kwa watu wote mimi ndio sijasoma. Nikakaa tu chini. Nikatega sikio yangu kama mtu hajasoma, nione nisikie wasomi anaongea. Lakini niliona kwa watu wote, kumbe mimi mwenye sina akili niko na point.
Ai. Ai, ai, ai.
Nasikia ati wanaambia Ruto ati kimekuwa ngumu akuje wasaidie.
Yes.
Si akuje?
Hey!
Si mimi niko hapa? Wewe Kasongo kuja.
Talk to me like that.
Mimi niko area hapa na watu ya Mbeere. Kuonesha wewe kivumbi sasa. Bwana tuma mfanyikazi, wewe Kasongo kuja mwenyewe. Siedi alitudanganya watu ya Mbeere na Biblia okaga kwa mwathani ya gocho. Tukiuga ameni.
Yes.
Kumbe alikuwa fisi amevaa ngozi ya nini?
Hii tabia ya kujitangaza we mwenyewe ati sijui mimi ndiye mkubwa ya hii mlima. Nani alikuchagua mkubwa wa mlima? I am the senior most political leader in Mount Kenya region, for the avoidance of doubt.
Jesus, my God.
Sasa watu wa ODM wamerudi tena, na umesikia vizuri sana, wamesema 2027 kura yao si ya bure. Wanasema kama huwezi toa pesa hakuna kura ya bure. Wanasema hata Uncle Sam Hustler mwenyewe asipotoa kitu hakuna kura ya free. Wanasema hao politicians wamezoea kuwapatia hopes, wanawapatia 200, wakishapigiwa kura wanapotea. So wanasema sahii wanataka hao politicians wachukue hiyo 200 yenye huwa wanapatia voters, waende wanunulie watoto wao nini, chipo wakule. Because wanasema this time round kama wewe si performer, mazee kitakuramba. Mi nakwambia politics ya 2027 itakuwa bulanda sana, kwa sababu unajua saa hii Enigma mwenyewe hayuko, Raila hayuko, so hakuna ile mambo wanasemanga ati baba amesema tupigie fulani kura. So saa hii wanasema 200 200 yenye wamezoea kupewa watu wataumia nazo. So politicians saa hii lazima waanze kustrategize. Kama wewe ni ule mtu wewe sijui unapenda ati utaenda kuhongahonga watu ati baba amesema, saa hii hakuna. So hata ground saa hii inasema 2027 wewe kuja tu na pesa zako, lakini hapo kwa ballot lazima kitakuramba. So watu wenye wanategemea voters wa ODM, wale supporters walikuwa wa baba, mazee mjipange, muingie ground, muperform, cause 2027 mi naona mambo itakuwa tough. Wenyewe si mmesikia hao ni voters wa ODM wanasema hii round hii lazima watu watainamisha. So kama unafikiria itakuwa free tu uende wadanganye na so mbili mbili na promises zenye hakuna ati utapata election, utapata votes, we jua ni bulanda. Anyway, kama kawaida, stay tuned, tupatane kesho. Make sure una drop your request tukisonga, hiyo sio design. Goodbye, see you next time.